Leo Mamlaka ya Mapato Tanzania tumekuja mbele yenu tuweze kuwapa taarifa na mtufikishie kwa wananchi kwa ujumla, ambayo inahusu kampeni kubwa kabisa ya usajili wa walipa kodi wapya. Itakumbukwa kwamba moja ya majukumu ya msingi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ni usajili wa walipa kodi, na jukumu hili ni kwa ajili ya serikali kupitia TRA kuwa ni chanzo cha kuongeza idadi ya walipa kodi, kuongeza wigo wa ulipaji kodi, kuongeza makusanyo pamoja na kuwa na taarifa sahihi za walipa kodi wanaostahili kukadiriwa na kutozwa kodi ili kuchangia pato la taifa. Katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi anayestahili na kupatiwa namba ya utambulisho ya mlipa kodi anasajiliwa na kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa urahisi na kwa haraka. Leo hii Mamlaka ya Mapato Tanzania inazindua kampeni ya usajili wa walipa kodi nchini kote, ikiwa na lengo la kuongeza wigo na idadi ya walipa kodi. Ningependa kusisitiza yafuatayo katika kampeni hii ya usajili wa walipa kodi. Kwanza kabisa, usajili wa TIN ama namba ya utambulisho wa walipa kodi ni bure. Hivyo asije akatokea mtu yeyote akamdai mlipa kodi pesa kwa ajili ya kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Namba mbili, kwa wale ambao ni walipa kodi wadogo wanaostahili kulipa kodi na kukadiriwa kwa njia ya makadirio ama presumptive regime, badala ya kutayarisha mahesabu, robo ya kwanza ya malipo, yaani Januari mpaka Machi mwaka huu wa 2018, watailipa ndani ya siku 90. Yaani yule mlipa kodi akija katika ofisi zetu akakadiriwa, basi ile awamu ya kwanza ya malipo atailipa ndani ya siku 90, badala ya kulazimika kulipa wakati anapatiwa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo haya ni mabadiliko makubwa ambayo tumeyafanya kwamba mlipa kodi hatotakiwa kulipa awamu ya kwanza ya makadirio kabla ya kupatiwa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo tutampatia TIN, tutampatia cheti cha safi kile cha kulipa kodi ili aendelee kupata huduma nyingine kama kupata leseni, aende akafanya biashara, na ndani ya siku 90 atalipa ile awamu ya kwanza ya makadirio. Lakini namba tatu, usajili utafanyika katika ofisi za TRA na katika vituo maalum vitakavyokuwa vimeteuliwa na kutangazwa kupitia vyombo vya habari na matangazo katika maeneo husika. Kwa hiyo ofisi zetu zote za Mamlaka ya Mapato Tanzania tutaweza kutoa huduma ya usajili wa walipa kodi, lakini pia kuna vituo maalum kupitia kampeni hii ya usajili wa walipa kodi tutawafuata walipa kodi kule walipo ili tuweze kuwasajili kwenye daftari la walipa kodi. Lakini namba nne, hakuna wakala yeyote aliyepewa jukumu la kusajili au hata kutoa fomu ya usajili wa mlipa kodi. Hivyo mwananchi yeyote ama wananchi wajihadhari na vishoka wanaoweza kutumia mwanya na kuharibu nia njema ya kampeni hii. Hatuna mwakilishi katika kusajili walipa kodi. Tunasajili sisi wenyewe kama Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo wananchi tunawasisitiza wajiepushe na vishoka. Kwa hiyo kwa hapa nitataja mahitaji ambayo mfanyabiashara huyu ama mwananchi anayepaswa kujisajili katika daftari la mlipa kodi anapaswa kuwa nayo. Hii itakuwa ni pamoja na mkataba wa pango ama uthibitisho wa umiliki wa mahala pa biashara, barua ya mwenyekiti wa serikali za mtaa ikiwa na muhuri na namba ya simu ya mwenyekiti wa serikali hiyo ya mtaa, kitambulisho cha mhusika kama vile hati ya kusafiria, leseni ya udereva, kitambulisho cha uraia ama cha mpiga kura, na mhusika lazima aje mwenyewe ili apigwe picha na kuchukuliwa alama za vidole. Mwisho, tunatoa wito kwa wafanyabiashara wote nchini, wale ambao hawakupata nafasi ya kusajiliwa katika kipindi cha nyuma, sasa waitumie fursa hii ili waweze kusajiliwa katika daftari la mlipa kodi, waweze kuchangia pato la taifa, lakini wawe na uhakika kwamba hatutowalazimisha kulipa kodi kabla hatujawapa TIN.
Tutawapa nafasi ili waweze kulipa kodi kutokana na mapato ambayo wanayapata katika biashara zao.